Mimi Gachagua aende nyumbani, asiende nyumbani, hakuna kenye ananifaidisha nayo. So nikikuja hapa niseme Gachagua aende nyumbani, unga ni ile bei, gari ukipanda kwenda kwenu ni ile bei, rent unalipa ile pesa, inakusaidia na nini? So mimi siwezi kuja hapa niseme mimi Ruto nafurahia ukitoka Gachagua. Kutoka Gachagua yako ni upendekezo yako kwenda kuiba peke yako. Juu mlikuwa mnaiba watu wawili. Mimi sioni haja Gachagua aende nyumbani ama siende nyumbani. Maisha itakuwa ile ile. Uchumi yako ya rent itakuwa ile ile. Venye unakula, venye unaenda kazi ni kama kawaida. Hakuna mahali imesemekana Gachagua akienda nyumbani unga itakuwa 50 bob, sijaona. Gachagua akienda nyumbani uchumi itaenda chini, sijaona kitu kama hiyo. So ile wakati nakuja hapa nafurahia Gachagua ataenda nyumbani, sisi tuna enjoy. Hakuna faida yote tutapata hapo. Aende asiende, shida yangu iko wapi? Wakati tunasema Gachagua aende nyumbani, ilikuwa inafaa tufurahie tukiambiwa Gachagua anaenda nyumbani na unga itakuwa 40 bob. Wakati Gachagua anaenda nyumbani, nyama kilo moja itakuwa 35. Wewe unasikia kama uchumi inaenda chini. Gachagua akienda nyumbani, sabuni miti 30. Miti moja ile ya 150 30 bob. Hiyo ndio support Gachagua aende. Na Gachagua akienda nyumbani kila kitu price yake ni the same. Nafurahia wapi? Inanisaidia wapi? Mbona wapeleke Gachagua nyumbani wanasema shaiba 5 billion? Hii 5 billion kama shaiba mnampeleka wapi na hiyo pesa? Evidence iko wapi? Hamna evidence. Na mnakuja hapa ama MPs wenye tunavotia wanapewa 300,000 wanavote Gachagua must go. Sisi tunakuja hapa tunafurahia Gachagua aende. Wale wamelipwa, sisi hatujapewa kitu. Mimi kwenda kwa Gachagua haitanisaidia. Juu wakati Gachagua ameenda, Ruto akiappoint deputy mwingine, bado atatumia tu pesa yetu. Sisi ndio tunalipa hii tax. Ndio ule chukuliwa tena awekwe pale. Jiulize swali moja, Gachagua akienda, nani atakuwa deputy? Jiulize hiyo. Hata weka anko yako ama baba yako. Hiyo ndio kenye unafaa ujiulize. Gachagua akienda, unasikia wengine wanasema Mudavadi. Sasa Mudavadi ni nani? Wengine wanasema Wanga, Waiguru. Itatusaidia na wapi? Maisha ni ile ile. Mr. Speaker, mara ya pili nimeona mtu amesema hapa watu wa Nyanza hawana kitu. Hawana kitu re. Mtu amesema wametumia tu tamu vizuri, Wajaluo wanateseka. Nimesikia hapa. Kwa ukweli mnateseka ama uteseki? Wewe jiulize tu, wewe unateseka ama uteseki? Mimi naona Ruto amejaribu. Juu ukienda pale Siaya kulikuwa na nyumba za nyasi. Sasa hizo nyumba zote ziko na stima. Nyumba ya nyasi zote za Siaya ziko na stima. Hata kama ni nyasi, stima iko. Hiyo ni kwa Kinomosi huko Siaya. Hiyo ni the fact. Hiyo si development yenye Ruto amenaletea. Through Gachagua mwenye alikuwa deputy hakupinga. Kwanza wenye wameenjoy hii serikali wengi, wenye wanaenjoy hii serikali sana kama mjui, watu wa Nyanza.
Ndo alilipwa pesa jana.
Watu wa Nyanza. Sasa hii ukienda Homa Bay, kai Homa Bay. Homa Bay imeshinda hata Nairobi. Homa Bay. Na nyinyi mna complain namba ngapi? Namba moja. Na Gachagua mwenye deputy kwao hakuna maendeleo yoyote imepelekwa. Mimi Kenya najua, mimi nasemanga. Kenya najua watu wanasemanga Wajaluo ni maskini. Mjaluo hawezi shika mkono ya Mjaluo mwenzake. Ukishika mkono ya ndugu yako unaona atakushinda. Mjaluo akiwa na nafasi ya kazi hawezi weka relative. Area auzie wa Kikuyu, auzie wa Kamba, auzie tribe yote, lakini Mjaluo hawezi andika Mjaluo mwenzake kazi. Sasa kwa hiyo sasa imaanishi Wajaluo hawana kitu. Tuko na kitu. Venye tunatumia.